Habari ndugu mtazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana katika kipindi chetu cha Jitambue. Kipindi hiki huwajia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 7 kamili mchana. Kipindi hiki huletwa kwenu nasi watangazaji wenu Nasla Matola na mwenzangu.
Neema Ngalanda.
Jitambue yetu ya leo, jamani, leo Jitambue yetu leo nimewamulika wa baba. Maana kila siku najisema sisi tu wanawake. Sidhani kama nyinyi wanaume mnajitambua sana, na nyinyi wanaume pia hamjitambui. Sasa leo na nyinyi kuna baadhi ya wababa hawajitambui Danema. Utakuta mbaba anaachana na mkewe. Wakati wa mapenzi yao wamekaa wote mapenzi mazuri mpaka Mwenyezi Mungu akawajalia wamepata mtoto. Baada ya kupata mtoto, haijalishi kama akaanza mwanamke kudai talaka au wewe mwanamume ndio uliosababisha yule mwanamke ukampa talaka. Lakini baada ya watu kuachana, yule baba asiyejitambua anamsusa hadi mtoto. Eti mimi siwezi kukuhudumia kwa sababu mimi na yeye tushaachana. Sasa wewe umemwacha mtoto, umemwacha mama. Kweli wewe unajitambua kweli wewe baba unaofanya vitu kama hivyo?
Kwa kweli hawajitambui. Kwa sababu kama hapo ndo umeamua kumwacha mke wako unawasusa hadi na watoto, inakuwa sio vizuri. Inabidi wale watoto nao wanakuwa wanakosa haki zao za msingi.
Kweli kabisa.
Sio kwamba umeachana na mwanamke basi na wale watoto nao pia umeachana nao. Anaanza kuhangaika ule mama na wale watoto. Wewe huku sio kwamba maisha yako ni magumu. Mwingine anakwambia kama ndo mwingine wewe mwenyewe mwanamume ndo anakuwa na visa. Anafanya visa mpaka mwanamke anaamua amechoka, anaona bora adai talaka. Sasa akishachoka kudai talaka anaonekana yeye kaondoka mwenyewe pale. Kwa hiyo yeye haimsumbui chochote. Ukizingatia wale watoto ni wamezaa wote. Sasa yeye kavumilia, kachoka. Kwa hiyo sasa anaona bora aende akaangalie maisha mengine. Sasa wewe sasa inabidi sasa umemsusa yule mwanamke, usimsuse na watoto. Wale watoto ni jukumu lako wewe mzazi wa kiume. Wote ni jukumu lenu. Yeye ukamua kaondoka, wewe akipata shilingi 2-3, na wewe ukiwa kama ndo mzazi wa kiume inabidi wewe ndo kioo kwa ile familia. Inabidi uisaidie kwa hali na mali mpaka itakapofikia. Sio mwisho wa siku unawasusa wale watoto, anakuwa na maisha magumu. Yule mwanamke sasa anaanza kuombaomba kwa ndugu zake au ndo karudi kwao pale, maisha yaeleweki, nyumba zenyewe za familia kunakuwa na msongamano mkubwa pale, hata kinachopatikana kwa kweli kinakuwa kieleweki. Kwa hiyo bora hata wewe mwanamume ukiwa unampa nguvu ule mwanamke kidogo, naye anakuwa anasema alhamdulillah, mwenzangu kanikumbuka, tunaelea wote watoto. Sasa wewe unambwagia yule mwanamke ana kazi gani? Na kashatoka kwenye mikono yako wewe. Mwingine hawezi kufanya biashara, anaanza sasa kuchakalika, anaanza kuombaomba, inakuwa ipendezi. Ukiwa yeye kama ni mzazi mwenzio, bora hata umsaidie au unamwambia umpe msingi ili ajikimu kimaisha. Sio kama anajikimu kimsingi, umpe msingi basi uachane na wale watoto, jukumu tena liwe la kwake yeye. Yaani na yeye pia awe anawasaidia wale watoto. Wewe hata kama ukiwa huna, yeye anakuwa anawaangalia wale watoto ingawa mmeachana.
Kweli kabisa. Yaani wakina baba msiojitambua kwa kweli mjitambue. Ina maana kwamba wewe utapomwacha ule mwanamke alafu unawasusa wale watoto, wale watoto wanakuja kupata shida. Uogope hata Mwenyezi Mungu, uogope, uwe na hofu ya Mungu. Unaona ufanya vile unanyanyasa watoto. Pale umnyanyasa yule mwanamke peke yake. Pale unakuwa unawanyanyasa watoto. Kwa sababu mtoto anataka huduma. Umeona Danema? Mtoto anataka huduma za shule, matumizi mbalimbali, kula. Sasa utakuta mama sasa hana kazi yoyote. Sasa hivi nikwambie Danema, wamama wengi wanaingia katika biashara ngumu, yani biashara haramu kutokana na nini? Malezi ya kuwalea watoto. Yaani baadhi ya baba wengi hawajitambua. Mwanamke akishaachana naye tu ujue na ule mtoto mzigo wako wewe mama. Sasa wewe unamwachia yule mama hata kama anafanya kazi, mtoto bwana ulelewa pande mbili. Baba awe na mapenzi naye na mama awe na mapenzi naye. Sio kwamba wewe kwa sababu yule mwanamke mimi nishaachana naye na mtoto mimi atajua mwenyewe. Najua watu wa baba wengi hawajitambui, wanachukulia nini? Mimi nikitoa hela matumizi si atakuwa na mwanamume mwingine kule, atakuwa anakula anamlisha mwanamume mwingine.
Anamlisha mwanaume mwingine.
Sasa baba huyu huyu asiyejitambua, yeye anakataa kumhudumia mwanae, anachukua mwanamke mwingine pia na mtoto anahudumia mwanzo mwisho. Tena anamjali yule mtoto mwingine mpaka wewe uliozaa naye yule mwana wewe ukimuona roho inauma.
Unasema hivi kweli wewe baba fulani wewe unajitambua kweli? Hata ukukataze kulea ule mtoto wa mwezio. Yule ukipenda boga penda na ua lake. Na pia na wako mjali. Lakini inafikia hatua kwamba wewe yule mtoto wa mkeo ndo unamthamini sana, yule mwana wewe yani hauna hata wazo naye. Kwanza yani yule mkeo sasa uliokuwa naye sasa akikwambia neno lolote kuhusu mwanao, wewe upo mstari wa mbele, utamhudumia vizuri. Sasa huyo ambaye umeachana naye sasa akija pale mtoto kule anaumwa, kwani huko baba hana huyo unaokaa naye si ndio anayemhudumia? Mimi mbona nahudumia watoto wa wenzangu? Wewe kwa sababu hujitambui ndio maana unakataa kulea wako na lea mwezio.
Ndio.
Lakini kwamba wale wa mkeo wako na yule wako pia ni wako. Kwa hiyo wale watoto wote wanakuhusu wewe. Usibague tena kwa sababu huyu mama mtu ushaachana naye, utakuwa wewe kidogo haujitambui. Unatakiwa ujitambue kwamba hawa watoto kwanza, wewe fikiria, huyu mimi ninalea sawa mtoto wa mke wangu, nalea atakuwa huyu, Mwenyezi Mungu atamjalia, nitamsomesha, atakuwa na kipato chake baadaye. Kesho na kesho kutwa yule mama yake yule uliweza kumwacha, na huyu unaweza kumwacha. Unapomwacha nafikiri yule mtoto atakuja kukuhudumia yeye, anaenda kumhudumia mama yake. Na mama yake wakati huo kashaolewa na mwanamume mwingine, mafao atakula mume mwezio.
Mm.
Kwa hiyo kama unajitambua kweli, bora umjali huyu mtoto wako.
Mm.
Sikukatazi kama ule mwingine usimjali, ule mwingine jali, lakini angalia kiwango kwamba huyu mwanangu nimhudumie na huku nimhudumie. Yaani nijikune ninapoweza, sio tena nielemee upande mmoja. Jamani wanaume mjitambue kwa kweli. Mnatakiwa kujitambua kwamba huyu mtoto mama alivyokuja kwangu hajaja tena mtoto.
Mm.
Kaja mdada wa watu bado kama ndo kisichana kisichana kidogo dogo umekifuja wewe, umekizalisha, mwisho wa picha unambwagia mwezio mzigo, unamwambia si mtoto wako, mtoto wako alipotoka kwao alikuja na mtoto pale. Wewe ndo mwenye mtoto. Ila sisi wamama kwa sababu tunakuwa na maumivu sana, huwezi kumwacha mtoto mdogo kwa mwanamume. Lakini kama ilistahili kwamba unavyoondoka mama, mtoto wenu, mtoto wako hilo, wewe uondoke mwenyewe. Lakini sasa kutokana wewe ukiwa kama mama huwezi kumwacha mtoto mdogo kwa mwanamume. Kwa hiyo sasa mwenzio anavyofanya vile anamchukua ule mtoto, na wewe fanya nini? Kumbuka, jali kwamba huyu mwenzangu anahitaji matumizi, mtoto anahitaji matumizi. Kwa hiyo kina baba jamani, naomba mujitambue.
Ni kweli, na mimi ninachosisitiza sasa, utakuta kwamba wale watoto ambao wanalelewa upande mmoja, wale wanalelewa na mama peke yake. Sasa wale unakuwa kama vile unawatelekeza. Unawatelekeza kwa sababu wale pale wale wanakuwa wanapitia maisha magumu. Wakishapitia maisha magumu, mwisho wa siku wale wakija kufanikiwa baadaye au wakishakuwa wakubwa baadaye, wao wanaangalia ni nani ambao walikuwa naye karibu walivyokuwa watoto. Sasa wewe mzazi wa kiume unakuwa wale umewaacha, unajali kwenye familia nyingine, unachukua mwanamke mwingine, unaoa, unaishi naye, na ile familia ulioichukua kule, yule mwanamke ana familia yake, ana watoto. Maasilimia kubwa wale watoto wale ambao wewe ulioachana na yule mke wako mzazi mwenzio, wanabezi sana upande wa umamani. Sidhani kama nakosea.
Kweli.
Wanabezi upande wa umamani, mwisho wa siku wale wanasaidiwa sana na familia yao ya kikeni. Sasa wao wanachoangalia pale, wanaona nani alikuwa karibu yetu, akishafanikiwa au akiwa wakubwa. Kwa hiyo msaada mwingi unakuwa unaelemea sana kwenye upande wa mama yao, na pia wanamwangalia sana mama yao, kwa washakuwa sasa, washakuwa wanajitegemea, wanakuwa wanamsaidia sana ni mama yao. Sasa wewe ukiwa kama ni mzazi wa kiume umewatelekeza wale, umewaacha, kwamba kisa umeachana na yule mwanamke, kwamba wewe unaweza ukasema mimi yule nikimhudumia atahudumiwa na familia nyingine. Sasa mwisho wa siku wale wanakuwa pia wanaweza wakaweka hata visasi. Asilimia kubwa wengine watoto wa kiume au watoto wa kike wanakuambia sisi tulikuwa tunamuona mama tu, mama ndo alihangaika na sisi mpaka hapa alipofikia. Sasa yeye wale mwisho wa siku wewe unaanza kuwaongelea hata maneno mabaya. Mimi vile vile mzazi wenu, je, mzazi wenu, mzazi wao ulivyoachana na mama yao ulikuwa unaangalia kwa jicho la ngapi? Sasa mama mtu ndo kahangaika, kafaiti kusomesha, kupata ajira, kupata nini, kahangaika na ndugu zake upande wa kikeni kwa kikeni kwao mpaka pale alipofikia wajomba wa mtu tukute wao ndo alitoa kampani ama ndo mama zao wadogo wamehangaika ili kufikia wale watoto nao wapate hata ajira. Wewe si umewabwaga? Sasa wale wanakuwa wanaishi na visasi, wewe unakuja kwanza kuleta malalamiko, naombeni msaada. Ushakuta wale wana mafanikio yao, unaanza kuomba msaada. Je, sasa wewe ulitarajia nini wale? Ulivyowabwaga wale.
Mwisho wa siku hao wanakuja nafanikiwa kimaisha, wewe unaanza kuanza kuwaletea lawama, na wanakuwa na lawama wazazi wa kiume wananongwa wasipojitambua kwamba mimi sijawasaidia, lakini wanakuja kusema kwamba mimi ndo niliwazaa, ningekosa mimi nyinyi mngezaliwa.
Sana.
Hata kama wao ungekosa kama hujazaliwa, siongeza hata kuolewa na mwanaume mwingine pia na wao wangezaliwa.
Mm.
Kwanza wewe umewaletea adhabu kubwa katika maisha. Wamehangaika, wamehaso walivyokuwa wadogo, wengine shule wanafukuzwa, wanaenda na viatu vibovu. Yaani maisha yao, mazingira yao yanakuwa magumu magumu ambayo walopitia. Leo wamefanikiwa, watoto wako mbele, wanafanya maisha yao. Wanasema mzazi wetu wa kiume sisi alituacha na mama alimtelekeza, ndio aliachana. Hatujui kosa ni nini, sengine walikuwa ni wadogo. Kwa hiyo sasa wewe bora uwasaidie wale watoto ili naye waje na yeye wakusaidie, uongeze hata pale juhudi kuwasaidia wale watoto na mama yao ili wasije wakakuacha uzeeni.
Mm.
Wewe unaweza ukakaa na yule mwanamke ambaye mmoja zaa naye. Mwisho wa siku wale watoto wanakuwa wakubwa, mnaachana, wao wanakuja kumjali mama yao, wewe unawasomesha, yaani unawapa kila kitu. Hatujakataza kwamba usiwasaidie, lakini wasaidie, lakini uangalie na wale wanao ambao uliachana na yule mzazi mwenzako. Je, wanaishi mazingira gani? Kwa hiyo mimi naomba wanaume wajitambue, waliangalie hili. So wanaangalia tu upande mwingine, na kati wale ni watoto wako wa damu wale. Unakuja wanawatelekeza, wanahangaika, wanakuwa na maisha magumu wanapitia. Mwisho wa siku unakuja wanakuacha kweli. Mwingine hata unaumwa anakuambia ah, yes alikuwa anafanya mambo yake. Yeye alikuwa anafanya mambo yake. Kwenye familia nyingi tunawaona. Mimi kuna familia moja na Nasra, kuna mtoto mmoja aliniambia kabisa. Ila yeye alikuwa haja babake alikuwa hajamuoa yule mama. Alizaliwa tu, alimzaa, lakini yule baba alikuwa na mambo sana mengi ya anasa.
Mm. Mm.
Pombe nini, alikuwa haifuatilii ile familia, yule mtoto alikuwa mjali. Yaani alizaliwa tu kambwaga tukazaa naye, yani mazingira yale ambayo ya kiuniuni tukamwacha yule mtoto. Kwa yule mtoto kazalika, yani kakulia kwenye mazingira ya umamani kwake. Mwisho wa siku sasa yule mzee alikuwa amepatwa na matatizo. Sasa yule akija pale akawa anasema mimi mtafanyaje tu kwa kuwa ni baba yangu. Lakini huyu baba alinitelekeza mimi. Saa ingawa ndio anaumwa kwa kitandani, baba hajielewi, lakini Mwenyezi Mungu mimi atanilipia. Ingawa anaenda pale kumsaidia babake, lakini sio ile kwa mapenzi, yeye ajitoi kivile.
Lakini hajitoi kivile, hajitoi kivile. Mm.
Kutokana na nini? Ule mzazi wa kiume alikuwa hana manufaa na ule mtoto, alikuwa hana manufaa naye, na ule mtoto naye alikuwa hana manufaa na baba yake.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi anakuwa anaegemea sana upande wa kikeni kwake. Yaani akija kama anakuja tu anajitoa tu kusema ngoja tu niende nitafanyeje.
Yaani kama naenda kwa jirani.
Ajitoe ile vyo, yani watu wanamlaumu lakini hawajui yule mtoto alipitia nini. Na pia mimi naomba sisi wa familia nyingine tusiwe tunawalaumu wale watoto.
Yaani unajua
Je, wewe tuangalie na sisi tuliwafanyia nini wale watoto tulivyowatelekeza na wazazi wao wa kike.
tuangalie kina.
Kwa hiyo mimi naomba wazazi wa kiume wajitambue, waliangalie hili kwamba sisi tunakuwa na familia alafu tunaachana nayo hatuijali.
Mm.
Kwa hiyo mimi naomba wajitambue, waijali ile familia. Mwisho wa siku watoto wa kiume au mtoto wa kike anayekuja kuishi kwa jirasi na ule mzazi wake ambaye aliyomwacha, iwe mzazi wa kike au wa kiume. Kwa hiyo yani tujiangalie sisi wazazi, tujitambue kwa hili.
Kweli kabisa, yaani wababa wajitambue kweli kabisa, kwa sababu nachosema hivyo Danema, kiukweli baadhi ya wababa hawajitambui, yaani kwamba kama anavyosema akishapata mwanamke mwingine tu, kama ulivyosema, kama yule akawajamuoa ndo kabisa, yule inachukulia mimi sijamuoa, akija kuoa mwanamke mwingine yule ambaye mwanamke alizaa naye kabla hajaoa, ndo wanasemaga wenyewe, yani nje ya ndoa, mtoto wa nje ya ndoa huyu anakuwa mjali. We Mungu umeagana naye, labda ndo Mwenyezi Mungu akakujalia kitoto chenyewe ndo kile kile, umeoa uko ulikooa, sasa umeenda kuoa, Mwenyezi Mungu anakunyima yule umjali.
Ndio yule yule mmoja.
Umekaa tu na mkeo, mmekaa miaka inaenda miaka inasogea, na Mwenyezi Mungu akitaka kukupa, yani ana shani zake, akitaka kukupa jambo, yani wewe atakupa umri mrefu, utazeeka wewe. Sasa ushafikia uzeeni, fainali unajuaga fainali uzeeni, ushafikia uzeeni, ule mwanao ulikuwa umjali, unamkuta yule mtoto sasa Mwenyezi Mungu kalelewa katika maisha magumu, baadaye Mwenyezi Mungu anampa kipato, ashakuwa na kipato chake, wewe tena ndio ushazeeka, hauna mbele wala nyuma, uko kitandani.
Uzeeni
Unafikiri kwamba yule mwanamke ule kusema kwa sababu nilioa atazidi kukaa na wewe? Yule mwanamke ataondoka pale wa kukushika mwanao. Ujue kabisa sasa hivi Danema ndugu yako mwanao.
Sana.
Kwa hiyo wababa, naomba mjitambue, ndugu yako ndio mwanao, usijifanye kwa
Au anakwambia mwingine anakwambia familia yangu, watoto wangu mimi ndo familia yangu, ndo ndugu zangu. Wapo watu wanaongea hivyo, wanasema mimi watoto wangu ndio ndugu zangu.
Ndio ndugu zangu
Na watu sasa hivi asilimia kubwa wengi ndo wanaliangalia hilo.
sana kabisa
Kwa hiyo wewe usipojitambua kwamba wewe watoto unakuwa uwajali au unaachana na yule mwanamke una mpango naye na wale watoto, utakuja kupata tabu baadaye.
sana.
Sasa hivi kuna asilimia kubwa sasa ujifikirie kwanza, pia kuna uzima na ugonjwa na uzee. Sasa wewe ushakuwa kwanza, ndugu wengine anakuambia kwanza wale wanaye alikuwa na mpango nao, hakuwajali wale watoto wake. Yes, alikuwa anafanya mambo yake ya hanasa na ujana, alikuwa na yeye alifikiri kwamba azeeki yule au alikuwa umu.
Atakuja kutujali sisi
Kwa hiyo wazazi wa kiume wajitambue, tena wajitambue kweli kweli, sio kuwaachia mzigo wazazi wa kike.
sana. Mwisho wa picha wanatubia ubaya wa kina wanawake.
Alifundishwa na mama yake.
Kafundishwa na mama yake, sio kama kafundishwa, kwani yeye haoni? Yaani kutokana na jinsi anavyokuwa anaona nani anayemlea, nani anayehangaika naye. Mbona kama Danema, kuna baadhi ya watu wengi sana uelemea tu kwa mama. Tena uelemea sana kwa mama mpaka unafikia hatua utasikia Danema, utafikia hata watu wengine wanasema yule na mamake sio bure.
Sana. Mama unajua si ana huruma, mama ana huruma.
Wanajifanya kuwatusi. Sasa yule na mamake sio bure yule. Wanawaozesha mtu na mamake. Sio nyie mnasema sio bure. Yule mtoto anaangalia shida alizozipata. Kuna watu najua baadhi wakubwa ni wakubwa tu wanaelemea sana kwa mama, na watu humu mitaani wanawajadili vibaya.
Kwa mama yao. Anakuwa na mapenzi makubwa na mama yake.
Wanawajadili vibaya, lakini mtu kwa mtu anayeangalia mbele huwezi kumjadili vibaya, kwa sababu ujue kabisa yule mwenzio kapata tabu vipi na yule mama. Mama watu si hasara, alikuwa anabeba nani beseni la mboga nini mpaka anamsomesha yule mtoto. Mtoto anapopata mafanikio atashindwa kumhudumia mama yake? Lazima awe beneti sana na mama yake.
Anamhudumia.
We baba kama atakuwa na moyo utafuata baadaye sana, lakini utakuta kama mwenye moyo, kama unakuwa na moyo wangu mimi bana bwana sikujali wewe, ulinikataa ukunijali mimi, yani mimi wewe nakupiga kibuti.
Alafu baadaye sasa Darasa nikukatishe kidogo, utakuwa anasema kwamba mzazi wa kike ashakuwa na hasira, kapitia yale maisha magumu mpaka kumnanili mwanae, kumuendeleza mpaka alipofikia, akaja akafanikiwa. Wazazi wa kike mara nyingi wanakuwa na hasira. Anaweza akaongea hata maneno mabaya kwa mtoto wake yule wa kiume kwamba baba yako wewe hapa hakunisaidia chochote mpaka hapo ulipofikia. Mimi ndo nimehangaika, kula yako niijue mimi, kuvaa mimi, kusoma mimi. Yaani baba yako alikuwa kwa kifupi ni mtu ambaye wa maisha ambaye ya anasa tu mpaka hapo ulipofikia. Kwa mtoto naye pale anapokuwa mdogo ananukuu yale maneno kwamba baba yako wewe, baba yako kila siku wimbo ni baba yake, kila siku wewe ni mbaya ni baba yake. Na kweli naye mwisho wa siku ule mtoto hakuoni, na akiangalia ni kweli ule mtoto huna mapenzi naye, naye anakuja anajenga kweli chuki.
Na akiangalia hakuoni kweli baba pale.
Mama ni kweli akiwa ananiambia kwamba baba yuko hivi na hivi na hivi. Mama wengine wanakuwa na hasira, wachache sana ambao wanakuwa na moyo wa uvumilivu kuambia kwamba nenda yule ndo baba yako, wachache sana, kwa sababu wanakuwa wamepitia maisha ambayo yale ni magumu, alafu akikuangalia wewe ulikuwa na maisha mazuri au kuwa na maisha magumu mpaka yule ukaja ukamwacha. Sidhani kama Danasra hilo mimi hujawahi kulisikia hilo au kuyaona.
Yaani hilo sio kulisikia tu, hilo hata kuliona. Hata mimi mwenyewe, mimi mfano nimezaa mtoto, hiyo baba asimjali, afu baadaye nimwambie mwanangu nenda kwa babako, nenda kwa babako. Kwanza ile ninavyomlea tu naambia mwanangu, umeliona baba lako hivyo lilivyokuwa lijielewi. Sasa na wewe ole wako ukuwe muelemee, ukimuelemea sina lazima wewe. Sasa maneno kama yale mtoto ni jinsi anavyokuwa na mama ndo anapata tabu, sije kapata lazi. Uongo, lazima mtoto aelemee kwa baba. Sio kwamba nasema kwa ubaya, kutokana nyie kina baba hamjitambui.
Ndiyo.
Danema, naona muda umetutupa mkono.
Sasa
Kama unalo lingine dogo la haraka utaloambia wenzetu wa baba asiojitambua.
mimi kwa haraka haraka kwa kumalizia, ninachoona Danasra, wanaume pia wajitambue kwamba ukisha kuwa na watoto hata nje ya ndoa au ukiwa hata na mwanamke umeishi naye umezaa naye umemlioana mkaja mkaachana, wahudumie wale watoto. Hujui wewe kesho yako. Hujui kesho yako utakuja umeangukia wapi. Usibezi upande mmoja kwamba yule shaachana naye una maisha mengine, au kwamba wale watoto wa huku umepata mke mwingine, wale wa huku sasa ndio umezaa naye unawajali tu wa huku. Wale wapo wengine ambao wana watoto wengine wanaoa, anakuwa na watoto naye familia nyingine, wale wa huku yeye hana mpango nao. Kwa mimi mnachoomba wazazi wa kiume wawe wanaangalia familia zote pande mbili. Huku unaenda kuangalia kuna shida gani na kuna matatizo gani ambayo watoto wako wanayopitia. Naenda kawasikiliza, naenda kamsikilize mzazi mwenzio, naenda kawasikilize changamoto za watoto wako. Wasije baadaye kaja wakakuacha. Itakupa shida baadaye. Huwezi kujua wale ambao unawalea wale kwa mapenzi ya dhati wa mama mwingine wale uliomuoa Hivi karibuni, badala ya kuachana na yule mzazi mwenzio ukafuata wale tu kwamba wale ni watoto, wale kule sio watoto. Huwezi kujua Mwenyezi Mungu ana shani yake. Wale ndo wakaja wakaharibikiwa, walikuja ndo wakaja akawa ni watoto ambao wakaja kukusaidia wewe katika maisha yako. Yaani usijitabilie.
Kweli kabisa.
Usijitabilie. Mimi nachoomba wanaume wajitambue, waliangalie hili. Awe mtoto wa nje awe mtoto wa ndani ya ndoa, wote ni watoto wako, unawalea kwa wakati wote uliokuwa sahihi.
Sawa kabisa Danema. Jamani, kama mlivyomsikia Danema, kwa kweli mujitambue wanaume, mujitambue. Tena wanaume mjitambue kweli. Mimi inaniuma sana mambo wanaume kutuachia watoto. Yaani inaniuma sana kutokana na wanaume msiojitambua, mnatuachia watoto. Yetu ni hayo tu mafupi kwa leo, tunayo mengi ila kutokana nini muda au sio rafiki. Kwa hiyo tutaonana tena kesho. Mlikuwa nasi watangazaji wenu Nasra Matola na mwenzangu.
Neema Ngalanda.
Jamani, kwaherini mpaka kesho tena. Bye.